Amani ya Mungu idumu kwetu. Tuitabele ochi longe batano. Ndiyo waelekezi mbalimbali kwenye dunia. Leo pia tupitie historia ya kimvuli na mazabaila kwa mtoto anapozaliwa huwa inakuwaje. Leo tusikilize kwa umakini sana kimvuli cha mtu anapozaliwa na mazabaila kwake huwa yanakuja kwa muda gani? Yote hapa tuelewe. Historia ya mtoto wa kiutu anapozaliwa. Anapofikisha siku 7 baada ya kuzaliwa, uwaga moja kwa moja ile siku ya 7 kimvuli chake kinafanyika, kwa maana mtoto huzaliwa huku akiwa hana kimvuli tumboni. Mtoto anakuja kukipata kimvuli baada ya yeye kuzaliwa na mzunguko wa siku 7 kufika. Unapofika mzunguko wa siku 7, kimvuli cha mtu huyo kinakuwa tayari kimekwisha timia kwa lengo la kuendelea kufanya hatua zake kwa maandalizi. Kwa hiyo wazazi hapa tuendelee kujua namna watoto huwa wanaathirika wakiwa ni wadogo, na chanzo kinakuwa ni wazazi wasiyekuwa na uelewa wa kiutu kwamba nini kilikuwa kinafanywa zamani, alafu inabaki kuwa lawama baada ya watoto kukua. Mtoto anapotimiza siku zake 7, kimvuli chake kinakuwa kiko tayari na anaanza kupata uwiano wake wa yeye kama yeye kwenye udogo huo na zile tathminisho za nje ambazo zinatokana na mithili zake yeye kama yeye. Kipindi hicho anapokuwa kazaliwa, Mazabaila za aina mbalimbali ambazo zilikuwa zina miadi ya kumshika mtoto kama huyo, mazabaila hizo zinakuwa ziko pembeni ya mazingira hayo, kwa sababu mtoto akizaliwa anakuwa na jambo linaitwa eximuni. Eximuni linakuwa ni jambo linalomfanya yeye asionwi na viumbe visivyostahiki kwa muda fulani. Na hiyo eximun ndiyo uwaga inamfanya mtoto yuko tumboni, wakati mzazi amembeba tumboni. Kuna wale wazazi unaona anakaa anasikia kama kitoto kinatonga pembeni, akijilaza sehemu anasikia kama kuna mtu fulani ananong'ona pale kama sauti ya mtoto. Yeye huyu mwenye ujauzito anakuwa kama anasikia sikia vimauzauza ndani ya chumba hicho, kama kitu fulani amekisikia kinafanya jambo fulani hapo pembeni, anasikia sikia kama kitoto kinalialia kinafanya namna gani, huku akitazama haoni mtoto. Ile uwaga ni eximuni ya huyu mtoto kipindi bado yuko tumboni, uwaga inaanza kutoa bishara huku nje ya tumbo kabla mtoto hajatoka. Eximuni hiyo ndo huwa inaendelea kuwa eximanitere. Hiyo hiyo eximuni baadaye, wakati mtu amepevuka, ndiyo inakuja kuwa eximanitere. Kwa hiyo kipindi iko eximuni, moja kwa moja kunakuwa kuna siri ya kiutu inakuwa imeendana na hiyo eximuni ya kila mtoto. Sasa wakati kimvuli kinakuwa hakijafanyika ndani ya siku 7, mtoto anakuwa ametoka na hiyo eximuni kwanza, anakuwa ametoka nayo hiyo. Kwa hiyo baadhi ya viumbe kiroho na mengineyo yanakuwa hayamuoni, isipokuwa tu yanakuwa yanamuona kama mzazi anapanda anateremka, yanakuwa bado hayajapevuliwa kuona nini kimeendelea. Baada ya siku 7 kutimia, mtoto huwa anapata hicho kimvuli chake, ile eximuni inakuwa iko ndani sasa ya hicho kimvuli na hatua zake. Sasa wanayejua historia halisi ndio wakaendelea kuelekezwa kwamba mtoto awekwe mahala pamoja ndani Awekwe ndani kwa muda wa siku 40 baada ya yeye kuzaliwa. Hizi siku 40 ziwe ni siku tulivu ambazo atakaa ndani humo bila kutolewa tolewa ovyo kwenda sehemu na sehemu. Kwa hiyo wale watoto ambao waga wanatolewa kabla ya siku 40, wamepelekwa huku na kule kwa shida fulani, hawa ndio waga wanakuja kwenye marekebisho, kwa sababu eximuni zao uwaga zinaanza kuharibiwa mapema. Haya mambo ndiyo watu kama watu mnatakiwa mjijue kwanza, mlikuwa hamjui kitu gani, kuliko kwenda kwanza kwenye sayari za mwezi na kwingineko. Mwe mnajua nyie mliumbwaje na kwa nini mliumbwa. Kwa hiyo yote haya yanachukua nafasi sasa ya masomo kamilishi yaje kwenu. Kwa hiyo kimvuli kinapokuwa tayari kimekwisha tengenezeka, tayari mtoto anaanza kupata uwigo wa nje na mwili wake, na taarifa mbalimbali anaanza kuwa kama mwenye kuzishuhudia zimevomzunguka. Kwa hiyo unapomuona mtoto anakaa kazi kulia kutwa kucha, basi unajua wazi kwamba kuna mambo ambayo tayari anaanza kuyaona, na yale mambo kwake sio rafiki, kwa sababu anakuwa anaanza kama kujua ni jambo gani furahishi kwa upande wake. Kwa hiyo anapokuwa tayari ana kimvuli chake, yeye anaanza kuona mazingira yalivyo na mambo gani yamezunguka sehemu ile, kwa kusubiri eximuni ikamilishe muda wake, alafu mambo ya nje yaanze kuja kutekeleza jukumu lake. Sasa haya ambayo mtoto huwa anayaona yakiwa yamemzunguka, wakati mwingine unamuona anacheka mwenyewe, wakati mwingine unamuona analia tu bila sababu, ukitazama haumwi chochote, moja kwa moja anakuwa ameanza kuwa na mapito yake huyo. Mapito yake ndiyo hizo mazabaila zinakuwa zimezunguka sehemu hiyo, yeye anakuwa anaanza kuziona kupitia moja kwa moja hii eximuni na kimvuli. Najua tulojaliwa akili hapa tunaendelea kuchanganua. Kwa hiyo mtoto anakaa hapo huku anayaona mambo ya aina mbalimbali.
Anaweza akayaona mambo hata 100, 700, 1000 yamezunguka sehemu. Yote hayo yanamgombea mtu mmoja. Nyie leo mnasema tu mtoto akiwa mdogo, oh, sijui anaona malaika, sijui anaona mambo gani. Mnachotakiwa kujua kwanza, mpate historia hii. Kwa hiyo anachokuwa anakiona hapo ni viumbe ambao waliweka miadi mbalimbali ya kukusudia kuweko na huyo mtoto, vingine ni vimvuli na zingine ni roho zinakuwa ziko hapo kwa kutaka kukamilisha ya kwake. Ndiyo maana wanajadi wakapewa utaratibu mtoto akizaliwa, wakapewa utaratibu kwamba mtoto anapozaliwa basi mtoto wa kiume ashikwe sikio hilo la kulia, asemewe maneno ya ibada ya wazee, na mtoto wa kike ni hivyo hivyo, anashikwa sikio la kushoto, anasemewa maneno ya ibada ya wazee. Muongozo wa kuyafanya yote hayo umesemwa kwenye kitabu cha jadi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kila mmoja anayetaka kujua misingi ya kiutu atasoma kwanza kitabu cha jadi kuona kilielekeza nini. Kwa hiyo yote haya tuchukue nafasi sasa ya kuyapambanua. Wakati mtoto anaendelea kuishi na hatua hizo, yanakuwa yako mambo mengi sana yamemzunguka hapo. Kila moja linakuwa linazunguka kwa wakati wake, na yote yanakuwa yanasema huyu ndo aliyokuwa anatakiwa aje kwenye hatua yangu fulani, na hili la wanyama linasema huyu kazaliwa kwenye nota zetu fulani. Hawa ndege na wenyewe wanasema huyu hapa na yeye kazaliwa kwenye jambo letu fulani. Kwa hiyo mtoto mmoja huwa anazungukwa na dhamira za viumbe wengi ambazo zimemzunguka wakati amezaliwa hapo, isipokuwa zile bishara ndo mnaambiwa, mnazieleza betini, kisha mnaambiwa huyo mtoto anapitia mambo gani na nini kinatarajiwa kwake. Msipojua kadiri za betini, maana yake huyo mtoto unamuacha aende kushikwa na atakayoshikwa bila wewe kusimamia maelezo ya kiutu. Yote hapa tunaelewa kwa pamoja. Sasa inakwenda mpaka inapofika siku 40. Kwa wanajadi, ile siku ya 40 huwa wanamchukua mtoto huyo, anatolewa sasa ndani, anafanyishwa vitendo vya kutolewa ndani ambavyo kwenye maelekezo ya kitabu cha jadi vitendo hivyo vimeelekezwa moja kwa moja.
Akishatolewa ndani, anakuwa na siku subirisho, anapelekwa kwenye kabizio la uchamungu sehemu ya Lubunga ima mbadala wa Lubunga. Najua naeleweka hapo. Anapokuwa tayari kisha toka nje katimiza siku zake 40, mbele ya hizo siku 40 uwaga kuna siku 6 ima siku 7 ima siku kadhaa ambazo zitamfanya yeye mtoto apelekwe sehemu ya uchamungu kwenye kukabidhiwa kwenye hatua yake Mungu kwa mwito wa katibilizani. Mtoto anayekuwa amefanyiwa mwito wa katibilizani anakuwa tayari ile eximuni yake imeongezewa ukubwa kwenye njia ya uchamungu na hatua zake. Mtoto ambaye ameyakosa hayo, ima wazazi wake hawako kwenye maadili ya kijadi kimungu, basi mtoto huyo huwa anawaishwa betini kwa lengo la yeye kufanyiwa kingo la tabia anga, na kingo hilo alifanywagwi kwa maombi, kwa sababu hilo kingo huwa ni kingo maalumu kwa huyo alozaliwa, na agenda zake zote huwa zinajieleza baada ya kufika hapa betini. Zikishajieleza, unaambiwa mtoto huyu anapasa kuwa na kingo ya namna fulani kwa nusura ya huu uvamizi ulioko kwenye anga. Huyo ni mtoto asiyekuwa, pengine wazazi wake hawafati maadili ya kimungu ya kale kwenye jadi. Pengine tayari wamekuwa na imani tofauti tofauti zilizotokea duniani kwa sasa. Sasa wote hao huwa wanasaidiwa kwa niaba ya watoto. Wanajadi wanafanya moja kwa moja kijadi kwa sababu tayari wameelekezwa kwamba kwenye ya Mungu huwa yanafanywa haya, katibilizani huwa inatumika hivi kwa ajili ya mtoto. Na eximuni ya huyo mtoto inakuja kuwa msaada mkubwa wa kuishi kwake baada ya yeye kuwa hivyo. Wewe usofata maadili ya kimungu kwenye jadi unalazimika kumfanyia kingo ambayo inaendana na mazingira yake alozaliwa na yale yanayotathmini kuja kumshika, upewe maelezo yake. Kwa hiyo baada ya siku 40 kufika, mbeleni huwa kuna mbadala wa siku 10 tu. Baada ya mtoto kufika siku 40 akaanza 41 kuendelea mbele. Hapo mbele wewe hesabu tu siku 10 tu. Siku ya 11 mazabaila yanaanza kumuona huyu mtoto, yaani vimvuli vya wale waliokwisha kufa, waliyekuwa na dhamira za aina mbalimbali, Unaona sasa wanaanza kumuona baada ya ule muda kwisha. Sasa mtoto akishakuwa hajafanyiwagwa jambo lolote, mtoto akishakuwa hajafanyiwa jambo lolote miongoni mwa hayo nilosema, moja kwa moja sasa hizo vamizi zinachukua nafasi yake ya kwenda kukamilisha dhamira. Narudia tena ya kwamba dhamira hizi za viumbe ambazo ni mazabaila hizi haziziwiliwi na maombi ya aina yoyote utakayoomba kwa imani yoyote. Nieleweke vizuri hapo, kwa sababu hizo ni dhamira zilizoko na ambazo majukumu yake ya kiutu mpaka myajue. Watoto hao kama ni maombi mnayoombaga ima duadua fulani zingekuwa zinaziwia vitu hivyo, watoto hao wasingekuwa wanakuwa na maadili haya mnayoyaona sasa. Msingeona maadili haya mnayoyaona sasa. Hilo ndo linawajulisheni sasa ya kwamba hawa watoto huwa wanafanyiwa jambo maalumu, na ukisikia kitu ni maalumu, maana yake sio kila mtu ana uwezekano wa kukifanya kirahisi, kwa sababu kama ni maombi, hata wewe unaweza ukakaa hapo ukatunga ya kwako, Mungu msaidie mwanangu asikutwe na mabalaa, asifanye hivi na hivi, na bado ya Mungu hayawezi kufanya baada ya wewe kusema hivyo. Kwa sababu gani? Mungu aliweka mchakato wa kuishi ili huo mchakato wa kuishi muufate, ndo ya kwake Mungu yanasaidia ndani ya mchakato, na sio kila mtu kujitungia mambo yake ya kumwambia Mungu. Unaona shida ilipobaki hapo? Mungu alikwisha weka mkakati wake kwamba ndo muufanyage huo. Mkiuacha mkakaa mnamtajataja eti yeye Mungu atawasaidieni, alafu mko kinyume na mkakati wa yake Mungu, maana yake hayo mmeo yabeba ni ya kwenu. Mtabaki kujua hilo jina lake na kulitajataja hovyo, huku hamsaidiwi chochote na hilo jina, kwa sababu unakaa unataja taja jina ambalo taratibu ambazo zilifanywa na hilo jina we hutaki kuzifanya. Alafu unakaa ukiamka na vimaombi vyako asubuhi tu, umeona labda nikisema hivi kwa Mungu tu Mungu atanisikia. Mungu hana masikio wala macho, eh? Mungu anaswiki kwa kila kiumbe. Sasa kaa kichwani mwako ujadili atakuwaje. Mwenye kusikia ni wewe, una masikio mawili, mbuzi hapo na wengine, nyie ndo mnaisikia. Swikbi ni zaidi ya kusikia jambo lolote na dhana zake. Sasa Mungu yuko hivyo pasina maungo ya aina yoyote kwa uwepo wake. Ndiyo sababu akakuwekea mfumo ili wewe uufate mfumo ili usiharibikiwe.
Sasa haya mazabaila inapofikia siku hizo kuelekea 50, haya mazabaila sasa yale yalowahi sasa kumuona, hilo zabaila lililowahi kumuona tu, hiyo siku anaamka anafanya moja mbili tatu, unaona la kwanza linaenda linamvaa, mimi ndo nimewahi, mimi ndo nimewahi. Sasa naweza likawahi la mnyama, alafu kumbe bibi yake naye alikuwa yuko nyuma, naye alikuwa anasubiri, naye anataka aweke mazabaila yake, kachelewa. Unakuta huyu mnyama na huyu bibi wanaanza kugombana kumgombea mtoto. Hapa ndo mnaona watoto wanakuwa na akili za mauzauza, kwa sababu wana vimvuli vya aina tofauti vinamgombea mtoto wa aina mmoja, na kila kimoja kinataka kufikisha dhamira yake kwa huyo mtoto. Sasa tatizo ni watoto, ima tatizo ni nyinyi wazazi msojua Mungu alifanyaje, ima msojuaga jadi yenu ilisemaga kitu gani kuhusu kuzaa watoto. Somo hili linawaeleza tatizo ni nyinyi wazazi wa sasa mnayezaa na mko mbio na maleba, alafu hamtaki kujua hivi mnavyovizaa nini kifanyiwe. Sasa kwa msaada wa hayo, mmeambiwa haya mazabaila kwa watoto huwaga ni hatari kubwa, ambayo ndo huwaga inakuja kubadili maadili ya mtu baadaye asiyepita kwenye ukaguzi huu. Mi niwashukuru ndugu wote na wazazi mmeonisikiliza kwa amani na wema. Somo la kuhusu kuzaliwa watoto kwetu limekaa liko hivyo, na huo ndo ukweli wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.